Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwa tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.
Siku ya jana tulikwama pahala ambapo Hassani alitueleza mengi tu, akatuambia yupo na mama yake na mama amemwambia asiwe na mawasiliano na yule ndugu yake. Mama ameniambia nipambane, yeye ananipambania mimi. Lakini ukweli ni kwamba hata mama alipoumwa, mtu ambaye aliyenisapoti ni yule ndugu yangu. Najua mama hataki kusikia hizi taarifa kabisa, nami huwa najitahidi kuzifanya kwa siri kweli, ili nisije kumkwaza mama. Ndiyo, wakati naendelea na mambo yangu mengine yote, hata tunapowasiliana na huyu ndugu yangu, huwa natumia akili sana ili nisije kumkwaza mama. Mama hapendi. Mama huwa anadhani kuwa huyu mtu anapoleta misaada kwangu huenda ikawa labda ni baba anampa, lakini kumbe ni moyo tu, ni kuguswa tu kwa mtu huyu, kwa sababu yeye mwenyewe anasema damu ni nzito kuliko maji. Na tangu alipojua mimi ni ndugu yake, pamoja na familia imenikataa, baba yake na pamoja na kaka yake ambaye ni baba yangu mimi, huyu mtu, huyu ndugu amekuwa yuko na mimi bega kwa bega. Changamoto ya kazi. Baada ya kumaliza sasa chuo, mimi napambana kutafuta ajira. Kuna sehemu mtu huyu akaniambia atanifanyia mpango, ingawa ni sehemu ya kujishikiza kidogo, kwa sababu aliniambia ni wewe tu uoga wako, baba yangu ana makampuni mengi tu, kwa hiyo nilitamani ukafanye kazi katika moja ya kampuni, lakini mimi ndo nimekataa. Nikamwambia hapana, kama baba hataki na alinikataa, ni vizuri mimi nikaanza maisha yangu, na mama hata akisikia hivyo nitazikosa baraka za mama pia. Huyu ndugu yangu akaniambia basi hamna shaka, nitakutazamia, kuna sehemu nitakutazamia ajira, lakini najua kwa elimu yako ni sehemu tu utaenda kujishikiza hapo, sio kwamba utakaa hapo iwe ni ajira ya kudumu. Wakati na mimi nitaendelea kukusupport. Nikamwambia nitashukuru kuliko kukaa nyumbani sasa na hali ni ngumu, mimi nitashukuru na hii itasaidia hata mimi pia nisitegemee sana. Mtu huyo akaniambia usitegemee nini, mimi hata kama ukipata ajira hii nitaendelea kukusupport kwa sababu najua maisha ni magumu Hassani, na siku unavyozidi kwenda hali inazidi kuwa ngumu. Unajua kwa ramani yetu ya huku Dar es Salaam, mtu anapokuambia anakupa kazi, jiografia ilivyo, lazima ukipiga hesabu ya nauli mzunguko, jiji la Dar es Salaam ni kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepata ajira lakini ikaishia kwenye nauli. Ndiyo, ikaisha yote kwenye nauli. Kwa hiyo mtu akaniambia mimi pamoja na kwamba utapata sehemu ya kujishikiza, lakini lazima niwe naendelea kukusupport kama ndugu yangu kwa chochote ambacho nitakokuwa nakupa. Basi mimi nikapata kweli nafasi. Ndugu yangu huyu akaniambia tayari ile nafasi imepatikana. Siku zilivyosogea mimi nikaanza kazi. Niseme nini kama si kumshukuru mtu huyu? Huyu ni mtu mwema sana, ni ndugu yangu, naweza nikasema hivyo, na yeye amekubali kuwa mimi ni ndugu yake. Kwa hiyo maisha yana amani sana tunapokutana, tunapowasiliana, tunapoonana. Na yeye ananiambia usije ukapata tabu ukashindwa kuniambia. Mimi narudia kusema, Hassani, mimi ni ndugu yako. Damu ni nzito kuliko maji. Mimi ni ndugu yako. Basi kweli mimi nikapata nafasi. Nikapata nafasi ya kazi.
Unajua, nimepata nafasi ya kazi katika ofisi hii niliyoanza kazi. Kweli nilifanya kazi, nilifanya kwa muda, nikafanya hapa kwa muda kidogo kama miezi 7. Kiukweli kazi hii nilikuwa nikifanya hapa, kwanza nilikuwa nafanya kazi katika ofisi ya watu ambao hawapo serious. Ndio. Unajua unaweza ukafanya kazi na watu ambao, kwa mfano, unaweza ukaenda kazini, unaona watu tu wanatamani muda wa kutoka uende, yani ufike mapema watu watoke. Yaani watu wanafanya kazi ili mradi. Kwa mfano, mimi nimesoma mpaka degree, mimi nina degree, lakini meneja ambaye yupo katika ofisi hii yeye ana diploma, alafu hana kiu na kazi. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya kufanyika wakati mwingine hata havifanyi, bora liende. Lakini pia ukija kuzungumzia upande wa malipo, hii kampuni ilikuwa inalipa mshahara mdogo sana, mdogo sana. Kwangu mimi naona unatutosheleza mimi na mama yangu, lakini kwa ukubwa ama kwa uwezo wangu wa kielimu, hichi ni kipato kidogo sana, yani ni mshahara mdogo sana. Mimi nilikuwa nalipwa kiasi cha shilingi 100,000. Yani unapoingia kazini, unapotoka, na wao watu, kwa mfano unapofanya kazi, mwezi unapoisha unakuja kuwekwa na mwezi mwingine. Kwa hiyo unaweza kujikuta kupokea mishahara ya miezi miwili baada ya miezi miwili kupita. Kwa hiyo ni kampuni ambayo nilikuwa nafanya kazi na ndugu yangu alikuwa anazijua hizi changamoto. Akaniambia ni sehemu ya kujishikiza, ni kwa sababu hutaki kufanya kazi kwenye kampuni za baba. Nikamwambia hapana. Basi mtu huyu ndugu yangu alikuwa akinisapoti kweli. Na kweli nikiangalia nilichokuwa nalipwa, na ndugu yangu alikuwa ashalijua hilo, basi huwa alikuwa ananisapoti nauli, alikuwa akinipa nauli. Kwa hiyo pesa ambayo nilipokea kwa mara ya kwanza, nimepokea mshahara ingawa ni mdogo, nilichukua hii pesa nikaipeleka kwa mama yangu. Nikamwambia mama, nimeanza kazi, mshahara wa kwanza kuupokea huu hapa. Mama aliniambia, mwanangu, unapaswa kushukuru kwa kila hatua na kwa kila jambo. Hii pesa sio ndogo, ni pesa angalau itatubadilishia hata aina ya vyakula humu ndani, kwa sababu kila siku sisi ni visamaki vinavyobaki na ugali. Huu ndio mlo wetu, yani ni maisha magumu sana. Mama akasema, hii pesa mwanangu Hasani itatosha kutupa sisi chakula, lakini sitaki mawasiliano na huyo mtu, yule kijana, au mnaendelea kuwasiliana? Nikamwambia hapana mama. Mama akaniambia unanidanganya Hasani, unanidanganya, nyie bado mnawasiliana na nimekukataza. Sasa kama kitu ambacho mama yako nakwambia hutaki kunisikiliza, sijui utamsikiliza nani? Au umeanza kunidharau? Nikamwambia mama hapana. Kwa nini hutaki kuniamini? Mimi siwasiliani na ule mtu tena, siwasiliani na hiyo familia tena. Nimekata mawasiliano tangu siku mama uliposema tusiwasiliane naye tena. Mama akasema, Hasani, wewe ni mtoto wangu, mimi nakujua sana. Unapoongea ukweli mimi nakujua. Tazama macho yako. Unapoongea uongo pia najua unanidanganya. Lakini ole wako siku nijue unawasiliana na hiyo familia, unawasiliana na huyo kijana, mimi nitachukia, na nikichukia nitatamka maneno ambayo sio mazuri. Mama aliongea sentensi kwangu ilikuwa ngumu sana, lakini nilimkazia mama, nikamwambia mimi sijawahi kukutana na huyo kijana tena. Mama niamini. Nilijiaminisha kwa mama kwa sababu napenda kila muda nimuone mama yangu anayo furaha, na kinachomtoa furaha nakijua ni kitu gani. Kwa hiyo sitaki nikifanye ili kimtoe furaha mama yangu. Kwa hiyo mara zote mimi ni mtu ambaye najitahidi Furaha kwa mama, kwa sababu ni mama ambaye anapambana na mimi, ndo niliye naye tu. Sipigi hesabu kama ninaye baba, kwa sababu kama mtu amenikataa, hataki kusikia habari zangu, pamoja na kwamba nimeshakuwa mtu mkubwa nikamtafuta baba na akanikataa. Kwa hiyo sina haja mimi tena ya kujiwekea mpango kuwa nina sapoti kutoka kwa baba. Mimi naegemea zaidi kwa mama, kwa sababu ndo kila kitu katika maisha yangu, ni kila kitu katika hatima yangu. Haya anatueleza kijana anaitwa Hassani. Safari yake inaenda vipi? Tupate break, tuje tumsikilize Hassani. Anasema mimi niliendelea kuwa mvumilivu. Ni sawa sawa na mama ambavyo ameniambia kwamba hata hichi ambacho tunakipata ndicho ambacho tunastahili kupata kwa wakati huu, mwanangu Hassani. Basi mimi nikaendelea na kazi, lakini nakumbuka siku moja ilikuwa ni siku mbaya kwangu, kwa sababu huyu ndugu yangu alinitafuta akaniambia na kucheki, kweli unanikwepa sana. Nikamwambia ni kweli, ila sio kwamba nakukwepa, yani kazi inanibana mshikaji wangu, yani kazi sasa hivi da, kazi ni nyingi, alafu wale watu hawako serious kabisa yani unaweza kukuta muda wa kutoka kazini unafika, alafu yani hata uoni mtu, makazi yote unaachiwa. Alafu nimekuja kugundua wale watu pale wako serious kwa sababu malipo yao ni madogo sana. Ndio maana watu hawafanyi kazi wakiwa serious, watu wanatamani kwenda nyumbani zaidi. Ndugu yangu akaniambia basi usijali, sasa vumilia, vumilia na mimi nitaendelea kukusapoti, lakini sasa natamani hata ningempa mzigo huu mtu mwingine moyo wangu, yani nimpe tu namna ambavyo moyo wangu unachemka, namna ambavyo nasikia mzigo wa kuliweka ili jambo bayana na watu wajue kabisa wewe ni ndugu yetu, ni familia yetu. Sasa sioni mtu wa kumweleza hili jambo, watu wote wameweka wambuzi. Nikamwambia una maana gani kusema hivyo? Mtu akaniambia unajua nazungumza hivi hasa ni kwa sababu mimi nitasafiri, ninasafiri kwa ajili ya masomo, naenda nje. Nikamwambia da. Mtu akaniambia nimeumia kweli ndugu yangu Hassani. Mimi nilikuwa sitaki niende kusoma huko nje, na nilikuwa nishamwambia baba nataka nibaki hapa hapa nchini Tanzania, nibaki hapa hapa, mbona hata hapa inawezekana. Lakini ni ugomvi wa muda mrefu ambao ulikuwepo kati yangu mimi na baba. Tulishindana kweli, nikaona huku tunakoelekea baba hatonielewa, inabidi mimi nisafiri, na hivi nimekutafuta ili nikuage. Kwa ninazo siku mbili za kuwepo hapa nchini Tanzania, kwa itabidi mimi niende nje kwa ajili ya kuendelea na masomo. Kuna kitu ambacho naenda kusomea huko, baba amesema lazima niende kukisomea, nitakaporudi hapa nije kusimamia watu pale ofisini kwa baba. Nikashtuka kweli, nikamwambia lakini sawa, kwa sababu mimi namshukuru sana Mungu kwa kunikutanisha na wewe. Ndugu yangu akaniambia sio tu kukutanisha na mimi, mimi ni ndugu yako. Ndio maana nikasema natamani naposafiri kwa sababu nitakaa muda mrefu huko. Nikamwambia utakaa kwa muda gani? Mtu huyo akaniambia naweza nikakaa kwa muda wa miaka 2 au miaka 3. Ndiyo, ni muda mrefu sana. Inaniuma sana. Inaniuma sana, naondoka, maana ni mtu ambaye nimekuwa karibu na wewe, nishakuzoea, wewe ni ndugu yangu. Alafu kile ambacho nimekuwa nikikupatia kama msaada, natamani angetokea mtu mwingine pia, ndugu yangu yeyote, nimuelezee. Lakini naona watu wote wameweka sura ya mbuzi. Watu wote wanaonekana kuwa ni wakorofi, hamna mtu atakayenielewa hata nikizungumza vipi. Nikamwambia mtu huyu wala usijali. Naamini Mungu aliyenikutanisha na wewe, narudia kusema, kwa kipindi ambacho umefanyika msaada katika maisha yetu, mimi na mama yangu, naamini Mungu atamuinua mtu mwingine pia ambaye atanishika mkono pia, wala usijali.
wala haujafanya padogo kwangu. Hivi unajua kipindi mama alichoumwa, wewe ulinisaidia sana. Mimi niseme pasipokuwa msaada wako, sijui yawezekana mama yangu angekuwa hata hayupo tena. Kwa hiyo hata hivyo haujaniacha vibaya. Nitaendelea kuvumilia ile sehemu ambayo ninafanya hapo kazi mpaka nitakapopata sehemu nyingine bora zaidi kama ulivyosema. Nakumbuka mtu huyu akaniambia, lakini Hassani, wakati upo hapo pia jaribu kuomba kazi maeneo mengine pia. Mimi naamini sina mashaka na elimu yako, wala sina hofu kabisa na utendaji wako wa kazi. Hata wale watu waliniambia umetuletea jembe, na mimi nikawaambia kama ni jembe basi mshikeni huyo mtu. Lakini unachonieleza kiukweli hata sina amani. Kwa nini wamekuwa hivyo? Ni kampuni ya muda mrefu hiyo, kwa nini wanawalipa watu vibaya hivyo? Na wewe una uwezo mkubwa na wanajivunia wewe, kwa nini sasa wanakufanyia hivyo? Lakini jaribisha kwingine. Naamini kabisa sina mashaka na uwezo wako. Nakumbuka huyu ndugu yangu basi akaniaga, na siku zilipofika kweli akasafiri akaelekea huko nje ya nchi. Mimi nilichukua wazo. Nilichukua wazo kwa sababu kweli, niseme ukweli, nilikuwa nimebweteka. Yaani sikuwa na wazo kama nitaweza nitafute kwingine, kwa sababu nilikuwa nasubiri labda yeye aje niambie kuna sehemu, kuna nafasi sehemu aniunganishie kama alivyoniunganishia hapa. Kwa hiyo alivyonifungua fahamu, basi mimi nikaanza kupambana. Nikaanza kuomba ajira maeneo mbalimbali, nikijua kabisa sasa hivi nakomaa mwenyewe kwa sababu sina mtu wa kunishika mkono. Hata vile vinauli nauli hapa mimi sasa hivi sina. Ikabidi nikomae kweli kweli. Aisee, nilipambana sana. Nilipambana kweli. Namshukuru Mungu. Katika kupambana kwangu kuna sehemu niliitwa, nilipigiwa simu. Katika kuomba kazi, unajua unaomba, kipindi hichi ni kipindi ambacho kwenye magazeti unaangalia, unasoma ajira, nakumbuka zinatoka, unajaribu kuomba, unaomba maeneo mengi. Lakini kuna siku mimi nikapigiwa simu. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu. Nilipoenda ile eneo ambalo wamenipigia simu, nikafika hapa, kweli ni kampuni kubwa sana. Kwanza hii sehemu ni wazungu. Yaani Watanzania tupo, nimewakuta wapo, lakini makampuni ni wawekezaji ambao wamewekeza huku, lakini inaendeshwa na wazungu kiujumla. Kwa hiyo nilipofika hapa kweli nikafika, nikapewa siku ya interview, nikaja kufanya interview. Na baada ya hapo basi mimi niseme namshukuru Mungu nikapata nafasi. Na nilipopata nafasi katika ofisi hii, jamani, mshahara wangu wa kwanza kabisa, yani ni mshahara ambao nimeanza nao kazi. Mshahara wa kwanza nilianza kulipwa kiasi cha shilingi milioni 1. Ndio. Inawezekana ukaiona ni pesa ya kawaida kwako unayenisikiliza, au unaweza ukaona ni pesa fulani, lakini kwangu mimi ni fedha nyingi sana. Ni fedha nyingi sana ambayo mimi ndio mshahara wangu wa kwanza kwenye hii ofisi nimeanza kazi hapa. Hii ofisi ina Watanzania wenzangu. Na hii ofisi kweli kabisa watu wanapiga kazi tofauti na pale pa mwanzo. Tena wako serious kweli. Na mimi nilianza kufanya kazi kwa moyo. Nakumbuka habari njema hizi nilimweleza mama yangu, na kama kawaida mshahara wangu wa kwanza kuupokea. Siku hii mama alifurahi sana. Akasema, mwanangu Hassani, umeona nilichokuambia? Hakuna kitu kizuri kama uvumilivu. Mungu huwa anakumbuka watu. Mwanangu Hassani, leo hii yani unazihesabu hizi laki laki hizi laki laki hizi zikafika mpaka milioni 1. Mwanangu Hassani, tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Nikamwambia mama, sasa hivi tutaishi vizuri zaidi. Mama akasema, mwanangu nashukuru sana. Basi unajua tena nilianza kubadilisha pale nyumbani.
Nilianza kumilo kwanza chakula, kufanya shopping ya vyakula na nini na nini. Kiufupi niseme maisha yalianza kubadilika. Siku zikasogea, nikiwa nalipwa pesa hii, nikiwa ndani ya ofisi hii nafanya kazi, na nilikuwa napiga kazi kweli. Nikikumbuka nilipotoka, nikimtizama mama yangu, I say, kuna nyakati mpaka saa 4 mimi natoka ofisini. Ndani ya ofisi hii kuna watu nimekutana nao tofauti tofauti. Kuna wengine wamekuwa wakilalamika, yaani wanafanya kazi huku wanalalamika, kazi ni nyingi, pesa yenyewe ni ndogo. Nilikuwa nikiwatizama hawa watu nikasema, laiti wangejua nilipotoka mimi. Alafu mtu anapata kazi analalamika. Mimi sikuona shida kutoka kazini saa 4 usiku na asubuhi mapema nipo ofisini. I say, nilikuwa napiga kazi sana. Nakumbuka siku zilivyosogea nikamwambia mama, sasa nimetafuta nyumba hapa, itabidi tuhame. Tunatakiwa tuwashukuru watu ambao walitushika mkono. Nimepata nyumba nyingine. Nikamchukua mama tukaenda kutizama nyumba nyingine. Nilikuwa nimepata nyumba yenye vyumba viwili vya kulala, jiko pamoja na sebule. Hii nyumba kodi yake inalipwa 150,000. Ndiyo, kwa maeneo haya unalipa 150,000. Kwa hiyo tulihama kule tulipokuwa tunakaa na mama, tukahamia kwenye nyumba nyingine. Maisha ndio yanabadilika hivyo. Maisha yalibadilika. Mama alikuwa ni mtu ambaye amejawa na furaha sana. Akasema, mwanangu, jana tofauti na leo. Tulipotoka jana tofauti na leo. Nikamwambia mama, nakushukuru sana mama pia kwa kuendelea kuniombea. Mama yangu ni mama ambaye kila siku ni mama anayetamka baraka kwenye maisha yangu. Napoamka asubuhi kabla sijaenda kazini, mama huwa ananitamkia baraka. Ananiambia hivi, mwanangu, nenda ukafanikiwe, nenda ukabarikiwe, kila utakachokigusa Mungu akibariki, ukipate maradufu. Watu wakupende, uwe mwema mbele ya macho ya kila mtu. Hii kauli mama kila napoamka asubuhi, napomuaga kuelekea kazini, huwa ananitamkia maneno haya, nami naendelea vizuri. Haya anatueleza kijana anaitwa Hassani, tutakuja kuendelea kumsikiliza. Vodacom, pamoja tunaweza. Tunayo 4G ya ukweli kabisa kutoka Vodacom ambayo inatuwezesha kuendelea kufanya mazuri kabisa mtandaoni. Nikukumbushe, kama upo 3G ya mia leo 4G ya Vodacom, fika katika duka la Vodacom au wakala yeyote wa Vodacom na uhamie 4G ya Vodacom. Ndiyo, tunazidi kuyasikia mengi ambayo Hassani anatueleza. Hassani anasema siku zikasogea, maisha yamebadilika sana kwetu. Mama yangu amekuwa ni mtu mwenye furaha muda wote. Mimi nakumbuka siku moja nikamchukua mama yangu tukaenda kwenye maduka ya nguo. Nikamnunulia mama yangu nguo nzuri kweli. Nikamwambia mama, ni wakati wako. Yaani kwa hiki ninachokipata lazima nihakikishe kabisa kwa sehemu na kusaulisha yale ya nyuma, kwa sehemu, hata kama si pakubwa, lakini kwa sehemu nataka nikusaulishe yale ya nyuma. Niseme nini? Macho yangu, akili yangu ipo kwa mama. Nikamnunulia gauni nzuri, tukanunua nguo nzuri za mama. Nakumbuka tukapita sehemu tukanunua vyakula pia kwa ajili ya kukaa ndani kwenye friji, tukanunua vitu vingi vizuri. Mama akishuhudia kwa macho yake. Akaniambia, mwanangu, na Mungu azidi kukutunza. Nikamwambia mama usijali. Tukafika nyumbani, nikamwambia mama, sasa kiukweli mama, umekuwa ukisumbuliwa na kifua kwa muda mrefu kwa sababu ya kukaanga samaki kwa miaka mingi sana, mpaka ile eneo ambalo tulikuwa tukikaa watu wametujua kwa jina la mama samaki kwa muda mrefu sana, tangu mimi nipo kachanga. Sasa mama, hii kazi imetosha. Simaanishi kwamba ni kazi mbaya, ni kazi nzuri, lakini kwa sababu una matatizo ya kiafya, mama, naomba kwanza ustop, tuendelee na kuangalia biashara nyingine ipi. Mama akasema hapana, siwezi kuacha kazi yangu ya muda mrefu kuliko hivyo watakaanga wengine, mimi Samaki. Nikamwambia mama, hapana, mama hapana. Tazama, wakati ule tulikuwa tunakosa hata pesa ya maziwa. Sasa hivi pesa ya maziwa inapatikana. Hebu kaa kwanza, jitazamie hali yako mama, kwa muda kwanza. Mama yangu akanisikiliza, akanielewa. Kweli nikawa niko busy kwanza kumhudumia mama. Mama alijawa ni mtu mwenye furaha sana, amejawa kuwa ni mtu mwenye amani na mimi. Maisha yakaendelea. Nakumbuka wakati nipo pale ofisini, bosi wangu aliniita siku moja akaniambia, najua utakuwa umesikia minong'ono minong'ono. Nikamwambia minong'ono gani bosi? Akaniambia utakuwa umesikia minong'ono ya watu kulalamika, mara pesa haitoshi, mara kazi ni nyingi. Lakini nimekutizama wewe ni kijana ambaye unachapa kazi sana, sijawahi kusikia ukilalamika. Sasa mimi nikwambie, sisi tumeshakuangalia, taarifa zako zipo mpaka makao makuu. Wewe ni kijana mzuri sana, unajibidisha. Sasa usije ukashawishika wakakushauri ukaacha kazi. Kuna ofa zinakuja. Ukiwa mvumilivu, kuna ofa zinakuja. Na katika majina ambayo yanaonekana kuchaguliwa kwenye hiyo ofa, wewe upo mmoja wapo. Kwa hiyo vumilia, vumilia, kuna ofa zinakuja. Mimi nikashangaa, nikasema huyu mtu ananijua kweli? Yaani mimi nimeshavumilia mshahara wa shilingi 100,000. Yaani hii 1,000,000 nishindwe kuvumilia? Hapa naizungumza mwenyewe kwenye moyo wangu, yani moyoni. Nilitabasamu, nikamwambia hamna shida bosi. Mimi ni mvumilivu. Wala sikuwahi kunungunika, wala sijawahi kulalamika kuwa kazi ni nyingi. Bosi akasema vizuri, chapa kazi. Chapa kazi. Basi mimi nilizidi kupambana tena, hapo kichwa kimekuwa kikubwa. Kichwa kimekuwa kikubwa, nimeambiwa nipambane. Nilizidi kupambana. Ndio, nilizidi kupambana kweli. Na kweli siku moja kulikuwa kuna kikao, na hichi kikao kilikuwa ni kikao cha baraka kwangu. Yalionekana majina ambayo ofa hii imepita. Jina langu ni mojawapo. Tumechaguliwa kwa ajili ya kwenda kusoma nje. Ndio, tunaenda kusoma nje, na tutakaporudi tunakuja hapa ofisini na mishahara yetu itapanda. Jamani, nilifurahi mimi. Nilifurahi sana. Tunaenda kusoma nje kwa muda wa mwaka mmoja, kwa sababu kuna vitu vinakuja hapa ofisini ambavyo vinahitaji taaluma ambayo inatakiwa watu wachache waende kupewa kwanza ujuzi nao. Kwa hiyo katika wale wachache mimi nimechaguliwa. Zilikuwa ni taarifa njema, zilikuwa ni habari njema za baraka hata kwa mama yangu. Ndiyo, mimi maandalizi yakafanyika mara moja. Yalifanyika maandalizi mara moja pamoja na wale wenzangu ambao tulichaguliwa kweli, tukasafiri kuelekea nje kwa ajili ya kwenda kusoma. Sasa tulipofika huku, mimi kwa mara ya kwanza, kwanza nizungumzie, mimi Hassani ninapanda ndege kwa mara ya kwanza. Narudia kusema hivi vitu ninavyovizungumza hapa yawezekana kwako ni vitu ambavyo unapanda labda kila wiki, mwingine kila siku unapanda ndege. Lakini kwangu ni kitu cha muujiza kupanda ndege. Mimi mtoto wa mama samaki leo napanda ndege. Mtoto niliyekataliwa na baba leo napanda ndege, naenda kusoma nje, kusomeshwa. I say, kwangu mimi ni muujiza eti. Ndio, ni muujiza kabisa. Lakini huwezi amini, nilifika huko nje ambapo panaitwa huko nje huko nchi za wenzetu. Nikafika na wenzangu, maisha ni mazuri, kila kitu, na mshahara unaingia vile vile, pamoja na kwamba tumeenda kusomeshwa, mshahara wangu unaingia vile vile. Jamani, nilisema Mungu amenionekania. Kwa nafasi hii nizidi kunyoosha mikono na kumshukuru Mungu. Ndio. Sasa huku nje katika hizi nchi tumekuja sisi, nimekutana na watu wengi. Nimekutana na watu wengi, mambo ni mengi yanafanyika huku. Watu wengi wanapambana, ndio. Na mimi Huyu naye pia ametokea Tanzania, naye pia ameletwa na kampuni nyingine, nao yani ofisi yao nao pia amewaleta hao kwa ajili ya kuja kusoma. Kwa hiyo tulikutana huko katika kitu kile kile ambacho sisi pia tunakisomea. Ndio tukaanza mazoea. Unajua, unaweza kukutana na mtu automatic inakuwa kuna connection pale ipo, yani kuna kuta damu zimeendana wanaita yani damu zinatoka kuendana. Si mtu ambaye tutafanya naye ofisi moja, hapana, yeye naye ana ofisi, wana ofisi yao huko Tanzania, lakini tumekutana tu tukazoeana kwa haraka sana, tukafahamiana kwa haraka sana. Kufahamiana kwa maana ya kuulizana, kwa Tanzania upo maeneo gani, umetokea wapi, hivyo kwa uchache kwanza. Lakini tukaanza kuwa marafiki na huyu dada. Ndiyo, kiukweli niseme, na hata baada ya ule mwaka kupita, tulivyorudi Tanzania, bado tuliendelea kuwasiliana na huyu dada. Kwa kuwasiliana kwa maana ya kuonana, kwa maana ya kuendelea kufahamiana zaidi. Taratibu nilizidi kumfahamu, taratibu naye alizidi kunifahamu, tukiwa kama marafiki. Yes, kuna muda ananiambia upo wapi, ananicheck, na mimi kuna muda namcheck, namwambia ndo natoka, niko lunch, tukutane, tuwasiliane hivyo. Lakini huwezi amini, huyu dada mimi automatic tu, yani nilianza kumpenda. Unajua mimi sasa ni mtu mzima, nilianza kuvutiwa na huyu dada, muonekano wake, akicheka, akiongea, jamani, hey, yani ni mrembo kweli. Kwangu mimi ni mrembo, sijui kwa wengine. Unajua bwana, kipendacho roho. Kwangu mimi ni mrembo huyu dada, namuona mrembo bomba. Ndiyo. Naye pia kumbe kinachohisi kwake, naye pia nakihisi hicho kwangu. Kwa hiyo tukapendana. Nikamweleza natamani siku moja uje kuwa mama wa watoto wangu, natamani siku moja uwe mke wangu kabisa. Ndiyo, hizo ni story ambazo tulianza kuzipiga na kuzungumza. Hata mwenzangu naye pia alionekana ni mtu mwenye tabasamu na kukubaliana na mimi. Tukaanza safari yetu ya mahusiano, mimi na huyu dada. Yes, ndio. Aha, nikitazama muda wangu umekimbia rafiki. Mimi naomba kwa leo nikwamie hapa. Safari yao ya mahusiano iko vipi? Ni nini ambacho kitaendelea kwa Hassani, kijana ama mtoto wa mama Samaki? Ni nini ambacho kitaendelea? Naomba tukutane siku ya Jumatatu. Lakini nikwambie ukweli, katika mikasa mizuri na mkasa wenye ubeba mafundisho mengi, huu hapa ni mkasa mmojawapo. Mimi naomba kwa leo nikwamie hapa. Naitwa Kijumbe Brand. Shukrani kwa Kili Light, Kilimanjaro Light, unipa nguvu kubwa sana. Lakini pia asante na kwako pia rafiki yangu ambaye umekuwa ukifuatilia mikasa hii ambayo najua inafanyika darasa kubwa kwako. Hii ni Radio Kili FM 87.5. Mimi unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Nikutakie jioni njema. Na kuacha na wimbo ambao ameimba Barnaba pamoja na Joel Lwaga. Unaitwa Sayuni. Yes.
Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwa tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.